Maovu. Swali la 12, je, ni kweli kwamba kanisa litakuwa mbinguni kwa miaka 7 kisha lije na Yesu ili atawale dunia hii kwa miaka 1000? Jibu ni hapana. Hapo kuna ukweli ambao umeachwa nyuma na tunataka tuiulize Biblia.
Naam.
Pendo unayenisikiliza, huko nyuma tuliwahi kuwa na somo maalumu lililoitwa miaka 1000. Katika somo hilo tukajifunza kwamba wakati Yesu anarudi mara ya pili, watakatifu watakaokuwa hai na wale walio makaburini watakwenda mbinguni na Yesu na kukaa huko kwa miaka 1000. Wakati wakiwa mbinguni, neno linasema hivi katika Ufunuo sura ya 20 na fungu la 6.
Watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000.
Sasa wakati wa miaka hiyo 1000, Shetani atakuwa amefungwa mnyororo hapa duniani mpaka itimie, ndipo afunguliwe, ili moto ushuke kutoka mbinguni na kumteketeza akiwa jehanamu, yeye na malaika zake, pamoja na waovu ambao kwa hiari yao wenyewe waliacha kukubali ya Mungu wakaona wamfuate Shetani, na sasa anawaongoza kwenda jehanamu, moto usiozimika.
Naam.
Katika kipindi hicho cha miaka 1000, ndugu msikilizaji, waovu watakaokuwa wameuawa na Bwana watakuwa juu ya uso wa nchi bila kuliliwa, bila kuzikwa, bila kukusanywa, watakuwa samadi juu ya nchi. Tumekwisha kusomewa hilo. Sasa ni mpumbavu gani ataamini udanganyifu wa shetani kupitia kwa watu makanisani, eti ukiachwa nyuma, in other words if you are left behind, ati kuna miaka 7 ya kuungama wakati wa effort ya Elia na Enoch, na kisha miaka 1000 ya mafanikio hapa duniani. Nataka nikwambie, kuachwa nyuma maana yake ni kuachwa bila Yesu, ni kuachwa bila Injili.
Naam. Naam.
Kuachwa nyuma maana yake ni kuachwa bila uhai.
Naam.
Kuachwa nyuma maana yake ni kuachwa bila tumaini, na hivyo ni kuachwa bila mafanikio, na kwa hiyo ni kuachwa ukiwa mfu.
Naam. Naam. Naam.
Lakini baada ya miaka 1000 Kristo na watu wake watarudi hapa duniani kuirithi nchi. Ni Mathayo 5 fungu la 5. Watakatifu watairithi nchi wakiwa katika mji wa Mungu ambao unaitwa Yerusalemu mpya.
Naam.
Sikiliza habari zake katika Ufunuo sura ya 21 fungu la kwanza hadi la 4. Mwinjilisti tusomee.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa na mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Asante sana mwinjilisti. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, kama unafikiria mafanikio ya kudumu, hebu na utafakari fungu la 4 linalosema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sasa kutokana na mafundisho niliyokusomea, mafundisho kwamba kuna miaka 7 ya effort au crusade ya Elia na Enoch kwa waovu, ni uongo mtupu.
Naam.
Mpinga Kristo tayari yupo hapa, na hivyo hana miaka yake 7 wakati alikwisha kuja hapa duniani.
Naam.
Swali la 13 na la mwisho, je, kanisa halitapitia dhiki? Jibu ni hapana, ni lazima lipitie dhiki. Biblia inasema kwamba mpinga Kristo atainuka dhidi ya Kristo na watu wake hapa duniani. Kwa hiyo ni Wakristo watakaopitia dhiki kuu chini ya mpinga Kristo. Ni mpinga Kristo atakayewashurutisha Wakristo kuabudu siku ya Sabato ya bandia isiyo ya Mungu. Ni mpinga Kristo atakayewazuia Wakristo wasinunue wala kuuza ikiwa hawatapokea alama ya mnyama na sanamu yake kwenye vipaji vya nyuso zao au mkononi mwao. Ni Wakristo watakaouawa na kufungwa katika kutetea imani yao. Kwa hiyo si kweli kwamba kuna unyakuzi wa siri atakaoufanya Yesu eti Wakristo wasiteswe na mpinga Kristo. Huo ni uongo. Ukweli umeachwa nyuma. Ushindi wa Mkristo, mpendo unayenisikiliza, ni sharti upitie katika majaribu. Dhiki kuu ndiyo itakayo watakasa Wakristo na kuwafanya safi kama dhahabu iliyopitishwa katika tanuru la moto.
Naam.
Dhiki kuu, mpendo unayenisikiliza, ndiyo itakayowaunganisha zaidi Wakristo na kuwaimarisha katika imani na tumaini la baraka. Yesu mwenyewe amethibitisha kuwepo kwa dhiki kwa watu wake.
Sikiliza Mathayo sura ya 24 fungu la 9 na la 13.
Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu.
Ndiyo? Ndiyo.
Lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka.
Hapa niliweke jambo hili sawa, ya kwamba ni kweli Yesu ataliokoa kanisa lake, lakini sio nje ya dhiki, bali kupitia katika dhiki.
Naam.
Ndio maana katika Yohana 17 fungu la 15 Yesu akamwomba baba yake kwa kusema maneno haya. Sikiliza.
Mimi siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu, bali uwalinde na yule mwovu.
Aha. Ndiyo. Na ni nini basi tunachojifunza katika fungu hili? Ni kwamba fungu hili linakataza watakatifu wasiondolewe kabla dunia hii haijaingia katika mateso.
Naam.
Na ndiyo maana Mtume Paulo akasema katika Matendo ya Mitume sura ya 14 na fungu la 22 kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi.
Naam.
Na ili tuwe washindi basi, Mtume Paulo hakuishia hapo, alilazimika kutuandikia akitumia lugha ya kijeshi kwa kusema yafuatayo katika Waefeso sura ya 6 na fungu la 13.
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama.
Kwa sababu hiyo, naam. Asante sana. Sasa tuangalie ajenda ya Ibilisi nini? Mpendwa unayenisikiliza, shetani anajua kwamba Yesu anakuja tena si mbali na sasa. Shetani anajua kwamba muda wake wa kuudanganya ulimwengu umebaki mchache zaidi. Shetani amekuwa akinoa fikira zake na kutandaza mitego yake kuwanasa wanadamu kwa zaidi ya miaka 6,000 iliyopita sasa, na anajua ameweza hata kuwadanganya wanadamu wamdhanie kuwa yeye ni kiumbe mwenye sura mbaya, mwenye pembe mbili, mweusi na mwenye mabawa kama popo. Penda nikwambie kwamba yote hayo wanayomchora akifanana nayo ni uongo mtupu.
Naam.
Kama unapenda kujua, shetani ni malaika.
Naam.
Ni malaika mzuri kwa umbo, na usilifanyie mchezo hilo. Aliumbwa akiwa ni kerubi afunikaye, na Biblia imemwelezea kuwa ana uwezo wa kujigeuza akawa kama malaika wa nuru.
Naam. Naam.
Malaika ni malaika, tofauti tu kwamba yeye ni wa giza, lakini bado ni malaika, na amewapa hata watumishi wake uwezo huo huo.
Naam. Ni malaika.
Ni wapi niwapopata habari hizi? Mwinjilisti atatusomea Wakorinto ya pili sura ya 11 fungu la 14 na 15.
Wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Naam.
Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao.
Wapendwa, niwaambieni hapa hapa kwamba shetani ataachwa nyuma kwa miaka 1000 wakati watakatifu atakwenda mbinguni, waonyeshwe mahali alipofukuzwa, alipokuwa akikaa zamani.
Naam. Naam.
Mwinjilisti, si utapenda kujua hapa ndipo alikuwa?
Naam. Bila shaka.
Na napiga picha kwamba hata Yesu aliposema nakwenda kuandaa mahali, nadhani sehemu ile ilikuwa ni sehemu ambayo sasa tunaenda kupewa makao sisi. Mpango wa Mungu ulikuwa sisi tukae hapa hapa na Edeni yetu hapa hapa, mbinguni kwenda huko tunakwenda tu kuvinjari, tunarudi hapa bwana.
Naam. Ndio.
Aliumba hii tukae hapa hapa.
Naam.
Sasa huyu Ibilisi alipokuja hapa anataka dunia, ataachiwa dunia angamie nayo. Sisi tunakwenda kukaa kule.
Naam.
Sasa shetani ataachwa hapa kwa miaka 1000 wakati watakatifu anakwenda mbinguni, waonyeshwe mahali alipofukuzwa, wakae wakitawala na Yesu na kuhukumu huyu Ibilisi pamoja na malaika zake wote waovu. Sasa si yeye tu atakayeachwa nyuma, mpendwa msikilizaji, watumishi wake wote hao nao wataachwa nyuma. Na tofauti itakayokuwepo ni nini? Ni kwamba katika hiyo miaka 1000 yeye atakuwa amefungwa, wakati watumishi wake watakuwa wamekufa. Lakini katika kipindi hiki ambacho shetani kama simba ungurumaye anatafuta mtu wa kummeza, chukua tahadhari basi, usije ukamezwa kwa njia ya mafundisho ya uongo, ukidhani kutakuwepo nafasi ya pili kwa uovu wako, utubu na kuamini, ukijidanganya kwamba atakuja Elia au Enoch na kwamba upo unyakuzi wa siri. Hakuna.
Naam.
Chukua tahadhari mpendwa unayenisikiliza, ukijua kwamba uwezo wake huyu Ibilisi wa kuwadanganya wanadamu ni mkubwa kiasi cha kuwapoteza yumkini hata wateule. Sasa historia ya Biblia inaonyesha kwamba shetani anaweza kutenda ishara na maajabu. Kwa mfano, wakati Musa alipokwenda mbele ya Farao akimtaka waachie wana wa Israeli kwa agizo la Mungu wao, wale wachawi wa Misri waliweza kutengeneza ishara chache kuigiza zile za Mungu. Fimbo ya Musa ilipogeuka kuwa nyoka, na wao wakasema tunaliweza, wakageuza zao nazo zikawa nyoka. Sasa tofauti ilikuwa ni nini? Na hii tofauti ni jambo la muhimu, ni kwamba kwa kuwa Mungu wa Musa alikuwa na nguvu na uweza kuliko miungu ya Misri, basi yule nyoka wa Musa akawameza wale nyoka wote wa Misri.
Naam.
Muda wote basi Tunatakiwa kufahamu ya kuwa shetani yumo katika kufanya udanganyifu. Tunahitaji kujua kwa hiyo kwamba Yesu anakuja, vinginevyo tusipolijua hili na kumtwika fadhaa zetu mapema, mdanganyi huyu Ibilisi, yule nyoka wa zamani, audanganya ulimwengu mzima, atatufanya tuachwe nyuma wakati watakatifu wanakwenda nyumbani. Biblia, mpendwa unayenisikiliza, imethibitisha kwa maandiko kwamba wakati Yesu ajapo, kila jicho litamuona, hakuna usiri, hakuna unyakuzi wa siri.
Naam.
Akifanyacho shetani nini sasa? Ni kwamba awashawishi Wakristo wenye imani haba wadanganyike kwa mafundisho yaliyochanganywa ukweli na uongo, ili awanase kwa mtego huo. Na kwa teknolojia na sayansi ya siku hizi yuwaweza kuonekana hata kwenye TV na kupitia katika miujiza mbalimbali ambayo itaudanganya ulimwengu wote kwa mara moja.
Naam.
Kwako wewe ndugu msikilizaji, ili ukae kwa amani na salama hadi Yesu ajapo, anza sasa kumpinga shetani. Biblia inasema ukimpinga atawakimbieni. Sasa usiruhusu nafasi yako itekwe na udanganyifu kutoka kwa sinema au vitabu au mahubiri potofu huko unakokaa huko au unakohudhuria kwenye ibada, au maneno ya watu ambao watakuambia kwamba mmoja akitwaliwa wewe utabaki ukiwa na nafasi ya mwisho kuungama na kutubu na kisha kuokolewa. Utakuwa, mpendwa unayenisikiliza, umechelewa milele.
Naam.
Ni sasa ambapo unayo nafasi ya mbingu uingie huko ukishinda, au jehanamu ukaunguzwe na moto huko ukishindwa. Na kwa nini ushindwe wakati Bwana amekuletea Morning Star Radio, sauti ya matumaini, ili kuletee ukweli wa neno la Mungu utakao kuweka huru? Pendwa, Nabii Yeremia aliliona hili la mwisho wa dunia utakavyokuwa kwa waovu, na akaandika maneno haya katika Yeremia sura ya 8 na fungu la 20.
Mavuno yamepita, wakati wa hali umekwisha, wala sisi hatukuokoka.
Si habari njema?
Naam.
Mavuno yamepita, wakati wa hari umekwisha, waliita hawaiti tena, hawahubiri tena, wala sisi hatukuokoka. Sasa katika lugha ya unabii imeandikwa katika Mathayo sura ya 13 fungu la 39 kwamba mavuno ni mwisho wa dunia na wavunaji ni malaika. Sasa ukisoma Ufunuo 14 fungu la 14 hadi 16, neno linasema hivi: Yesu atakapokuja atakuwa na mundu mkali mkononi mwake ambao atautumia kuivuna nchi.
Naam.
Ni kusema nini? Ni kusema atawachukua watakatifu wake. Na kwa kuwa anakuja kama ilivyokuwa katika siku za Nuhu na siku za Lutu, kwamba wale waovu watakao kuweko kwenye uso wa dunia wakati ajapo watauawa kwa ufunuo wa utukufu wake na hawatapewa nafasi ya pili kuishi. Ndio maana mwenyewe alipoanza kuhubiri akasema tubuni. Sasa amesema tubuni, hukusikia, alafu tegemee kutakuwa na ubiri lingine.
Naam.
Ametuacha hapa, tunakwambia tubu, hutaki.
Naam.
Pendwa, kama tulivyosikia katika Petro ya pili sura ya 3 na fungu la 10, siku ya Bwana itakapokuja, ndiyo atakuja na siku yake hiyo kama mwivi. Na Biblia imesema katika hiyo Petro ya pili sura ya 3 na fungu la 10 kwamba katika siku hiyo mbingu zitazame huko juu, zitatoweka kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitaunguzwa na kufumuliwa, na nchi na kazi zilizomo ndani yake, majumba haya, hata na maredio unayosikiliza hayo, na magari hayo unayopanda, vyote hivyo vitateketea, Biblia imesema.
Naam. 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 Itateketea. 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 Naam.
Sasa utapataje kupona? Hakuna pa kukimbilia. Kitakachosalia ni matendo ya haki ya watakatifu, na watakatifu hao wataondoka kwenda na Yesu mbinguni.
Naam.
Wito wetu ni nini? Sikiliza Isaya 55 fungu la 6 na la 7.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana,
Tafuteni Bwana maadamu anapatikana.
mwiteni maadamu yu karibu.
Asante sana.
Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Ahadi iliyoje!
Naam.
Kubali hivi sasa, ndugu yangu unayenisikiliza, umpe Yesu maisha yako, akuongoze jinsi ya kuishi maisha ya watakatifu hapa, upate hakika ya kuwemo katika unyakuzi ulio dhahiri, maana hautakuwa wasiri.
Naam. Naam.
Kila jicho litamwona akitokea mawinguni, kila mwenye sikio ataisikia sauti kuu ya malaika na parapanda ya Mungu wakati wa kuwachukua watakatifu. Kama utamkubali Yesu kwa dhati ya moyo wako, hutaachwa nyuma Yesu ajapo. Hebu somo hili likusaidie kuzingatia ukweli uliokuwa umeachwa nyuma kwa mafundisho potofu ya uongo juu ya namna Yesu atakavyokuja kuwachukua watakatifu na jinsi utakavyokuwa mwisho wa wadhambi.
Naam.
Kumbuka mpendwa msikilizaji, mtu mmoja atatwaliwa akiwa hai, mwingine ataachwa akiwa amekufa.
Naam.
Kanisa moja litakutwa likihubiri injili ya kweli na watu wake watachukuliwa na Bwana, wakati kanisa jingine litakuwa katika mkorogo uliokolea wa uongo na ukweli, na hilo litaachwa.
Naam.
Mtu mmoja atakutwa katika umishonari wa kweli, huyo atatwaliwa.
Naam.
Yule aliye katika umishonari wa mkorogo, umishonari wenye mchanganyiko wa uongo na ukweli, ataachwa.
Naam.
Kama ilivyokuwa siku za Nuhu na siku za Lutu, wenye haki walitwaliwa na waovu wakaachwa na kuangamizwa siku hiyo hiyo. Luka 17 fungu la 30.
Hivyo ndivyo itakavyokuwa siku ile atakayofunuliwa Mwana wa Adamu.
Ni msihi mwinjilisti Samson awe na mawili matatu akifunga pia kwa ombi.
Nafasi waliopewa ndugu zetu wakati wa gharika waliitumia vibaya. Taarifa tuliyoipata waliangamizwa wote. Nafasi waliopewa watu wa Sodoma na Gomora, tumepata habari upuuziaji ule ule, waliangamizwa wote. Mungu anakupenda, ameamua kukujulisha wajibu wako ili uongo uliotangulia ukweli uweze kuufukia uongo ule. Mtawala wa maisha yako awe ni msema kweli, neno la Mungu.
Amen.
Tegemea Biblia, ishi kwa neno la Mungu. Usijali utakwenda umbali gani, cha kujali ni upande gani uliposimama, ni penyewe. Walimu elfu watatokea duniani, lakini hakuna mwalimu atakayeshinda Biblia na kuuangusha ukweli wake.
Amina.
Simama upande wa neno la Mungu.
Amen.
Wakati fulani vitisho vitakupata. Wito huu ni nafasi yako ya pili. Hatujui utapewa nyingine. Mpe Yesu maisha yako.
Amina.
Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, watu wako wamesikia neno lako limepita. Sasa zaidi ya vinywa na lugha za watu, zungumza nao kwa Roho wako Mtakatifu. Hadi somo lijalo, hili tu lilete matokeo. Airisha vifo vya wengi kwa sababu ya ushirikina, maana wameelewa ukweli, wanaachana na ushirikina. Vitisho juu ya mauti, juu ya wafu, juu ya mizuka, juu ya majini, vyote vitoweke. Amani wafunike watu wako. Ukweli ulioachwa nyuma, wengi wamefika mahali wanaabudu mizimu wa kila namna kwa sababu ya kuamini mambo ya wafu, spiritualism, kipengele ambacho shetani amekitumia sana kunyakua watu kisiri. Hivi anatuma majini yakateketeze jamii, ila seme ni wale walionyakuliwa. Baba wa milele, maneno yetu, mawazo yetu, mipango yetu ni kitu gani mbele zako? Vifishwe vyote, viteketeze vyote. Wote waliosikiliza, asizuke kisizuke chochote cha kibinadamu, acha neno lako litawale sasa. Shetani waseme sasa ujanja wako umekwisha, wabaki upande wako, ili siku ile kwa macho yetu wote tuone kwa shangwe tukiimba kwenda nyumbani.
Amina.
Mkono wako wa milele uwe pamoja na watu wako sasa hadi somo lijalo, katika jina lako Yesu, amen.
Amen.
Amen.